Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu kabisa, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda na wakati ambao HARMONIZE anazidi ku break out the history, anazidi kutengeneza historia katika karia yake. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi vilivyojitokeza siku ya jana ni mara baada ya nabii mkubwa kabisa, nabii mkuu, Nabii GEORDAVIE kutoka Arusha alipotangaza rasmi kutambua na kuheshimu wimbo wa HARMONIZE Mwaka Wangu, huku akimpongeza kuwa ni kijana bora kabisa, kijana ambaye ameandika wimbo ambao hauna matusi wala hauna maneno machafu yoyote, na ni wimbo ambao inspiration kubwa sana kwa watu wake, hususan katika kipindi hiki cha mwanzoni mwa mwaka. HARMONIZE alipokea kwa shukurani kubwa sana nafasi hiyo ya GEORDAVIE. Unajua ni nini alichokijibu? Kiuhalisia hapa ndo amekuja kuonyesha busara kubwa kabisa kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine naye anatambua mchango mkubwa na nafasi kubwa ya mtumishi wa Mungu huyo. Kwanza kabisa alianza kwa kuweka video ambayo anasikika mtumishi wa Mungu huyo akizungumzia video hiyo, lakini pia akaambatanisha na ujumbe ambao ameandika Amen, Nabii Mkuu Dr. GEORDAVIE. Inshallah siku moja ningefarijika sana kutembelea nyumba hii ya Mungu. Call me Bakhresa. Na hapo alikuwa ameambatanisha ameambatanisha video hiyo ambayo mtumishi wa Mungu huyo alikuwa akizungumza. Konde Music Worldwide kwa asilimia kubwa wote wakaja kumpongeza, akiwemo Angela Kaita Bakhresa, Konde Gang Managers, ma Big Man, wengine wakienda wengine wakimpongeza, wakienda usisahau kukohoa kidogo, na watu wengi kabisa wamefanya kitu kikubwa kabisa hicho ambacho HARMONIZE amekifanya. Kama labda hukusikia video hiyo ambayo alisikika Nabii GEORDAVIE akizungumza, naweza kukusikilizisha hapa ujue alisema nini, alafu nikwambie ni kitu gani ambacho aliendelea kukizungumza HARMONIZE.
Yule kijana, kuna wimbo huwa nausikia kwenye redio yetu kama wiki moja nimeusikia unaimbwa, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. HARMONIZE, tunao ule wimbo tuimbe mara moja. Ule wimbo maneno yake ni mazuri. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Manake ule mimi sijawahi kusikia mwimbaji wa hizi nyimbo za kawaida, nilivyoambiwa jina hilo nikasema huyu njia ya wokovu iko mbele yake. Kwa sababu ule wimbo ni msafi, hauna neno chafu hata moja. Kuna mpaka maneno yale hakuna Mungu kama wewe Yawe. Yamo yale, when God says yes, no one can say no. Yale maneno yale yako mle ndani. Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa HARMONIZE. Mungu anajua jinsi ya kutafuta watu. Amen. Kwa hiyo na mimi nataka kumtamkia huyo kijana kwamba maadui zake wote wazidi kushindwa. Kwa wimbo huu tu maadui zake wote wazidi kushindwa, kama vile walivyoshindwa kwenye maisha sema yangu.
Amen. Hiyo ni kauli kama ukuisikia, ndicho alichokuwa amekisema nabii mkubwa kabisa, nabii mkuu GEORDAVIE, na ni moja kati ya video ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii tangu hiyo siku ya jana, na ni moja kati ya video ambayo kiuhalisia Konde Gang wote wanaishi nayo kwa sasa.
Yule kijana huenda
Sasa HARMONIZE kwa kutambua thamani ya mtumishi huyo wa Mungu ambaye kazungumza maneno hayo, lakini pia kamtamkia baraka juu yake, ameweka wazi kwamba anashukuru na anatambua nafasi kubwa ya nabii mtumishi wa Mungu Dr. GeorDavie, na amesema angependa siku moja kutembelea katika nyumba hii takatifu kabisa ya Mungu. Harmonize si mara ya kwanza kujihusisha na mambo haya ama kujihusisha kwa ukaribu kabisa na watumishi wa Mungu. Tunakumbuka kabisa hivi karibuni pia aliachia wimbo wa Omoyo ambao kiuhalisia alimruhusu mwanamama Jane Misso ambaye saizi ni mchungaji pia aimbe kitikio tu, na anasema ni moja kati ya nyimbo ambazo aligharamikia kuanzia audio production, aligharamikia video production, lakini mbali na kutoa gharama zote hizo kwa huo wimbo, anasema hana haki miliki hata moja ya huo wimbo. Hivyo basi Jane Misso anaweza akatumia kwa manufaa yake yoyote yale, anaweza akatumia kwa namna yoyote, wala na anaweza akampa mtu yoyote aimbe, kwa sababu haki miliki zote ziko kwake yeye mwanadada Jane Misso. Hii ni habari njema sana kwa upande wa Harmonize, lakini pia ukisikiliza kwa umakini wimbo huo hauna tofauti sana na Mwaka Wangu, hauna tofauti sana na wimbo unaoitwa Dunia. Ni kama zote zimekuwa inspiration songs kwa Harmonize ambazo amezitoa kuelekea upande wa raia ama upande wa ndugu jamaa na marafiki. Kwa mfano Mwaka Wangu, amesema mwaka anaanza nimetubu, sina dhambi, na anasema pia kwamba huu mwaka ni mwaka ambao umechoka nyumba za kupanga na utanunua hata kiwanja, umechoka kupanda daladala, utanunua gari. Na amededicate hii wimbo kwa watu wengi sana. Posti zake nyingi za nyuma alishazungumza kwamba boda boda popote pale ulipo, huu ni wimbo ambao unakuhusu. Mama ntilie popote pale ulipo ni wimbo ambao ni kwa ajili yako. Ndugu yangu wewe ambaye ni machinga, hii ngoma ni kwa ajili yako kabisa. Ndugu zangu wote wale ambao tunapambana na kuvuja jasho ili chochote kitu tukipate, huu wimbo ni wa kwenu kabisa. Ndugu zangu, aliwataja pia wale wauza maji barabarani, saluni, vinyozi, yani mtu yeyote ambaye anafanya biashara ndogo, huu wimbo ulikuwa ni kwa ajili yake. Utakuja kugundua ni kwa namna gani mtu amejitoa, lakini pia amefikiria kugusa sehemu kubwa zaidi ya wanyonge. Lakini pia alizidi kutukumbusha kwamba amefanya nyimbo nyingi, alifanya ngoma Atarudi ambayo inamhusu mtu mwenye maisha ya chini, lakini pia bado alikuja akafanya wimbo pamoja na Professor J Yatapita, alifanya vizuri sana, ilikuwa ni ya kutia moyo pia. Ndo akaja kufanya Mwaka Wangu, bado kafanya Dunia, kafanya Omoyo Remix. Ni vitu vyote ambavyo vinamuinspire mtu, vinampa nguvu mtu, lakini pia kumfikirisha kwenye moyo ni kwa namna gani ambavyo amezungumzia moyo unavyokuwa na tamaa kubwa kabisa, tofauti na mahitaji ya mwili. Wakati mwingine mwili unaweza usihitaji, lakini moyo ukausukuma mwili. So kuna content kubwa kabisa ambazo zimepatikana katika hii nyimbo, lakini kubwa zaidi ni busara aliyoitumia kuitikia baraka ambazo amezitamka mtumishi wa Mungu juu yake, lakini pia kukubali kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wa namna moja ama nyingine watatembelea nyumba hiyo. Nini maoni yako juu ya hatua ya Harmonize kutoa neno la shukrani kwa mtumishi huyu wa Mungu? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nami niseme usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza maandishi yatakayokujia hapo pindi utapogusa alama ya kengele, bonyeza kwenye all notification. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ulimwengu wa comment ni ulimwengu wa wewe kujiachia. Hatua TV with you everywhere.